Miradi ya maendeleo na matumizi mengineyo. Na hadi kufikia Juni 2018 halmashauri ilipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 25 milioni 864 laki 8 na 51 463 na senti 42. Hiyo ni sawa na asilimia 81.16 ya makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 2017/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza bajeti ya 17/18 halmashauri imefanikiwa kufikia malengo yake kupitia idara na sekta mbalimbali. Pamoja na hayo, pamekuwa na changamoto mbalimbali zilizochangia kutofikia malengo kwa asilimia 100, au changamoto zake zimeainishwa huko nyuma. Hata hivyo, halmashauri imejiwekea mikakati mbalimbali ya kukabiliana na changamoto hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapita kwa haraka haraka kwa sababu ninaamini tumekuwa na kabrasha kwa muda mrefu, kupitisha tu kwenye utekelezaji kisekta. Mambo tuliyotekeleza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia sekta mbalimbali, tukianza na sekta za uzalishaji mali. Kwenye sekta ya kilimo, umwagiliaji pamoja na ushirika, tumetekeleza mambo mbalimbali kama yanavyoonekana hapo kwenye taarifa yetu, lakini kikubwa kabisa ni kusimamia na kuuza uuzaji wa zao la korosho kwa mnada, ambapo tunaona mafanikio yake. Tumesimamia malipo ya mauzo ya korosho za wananchi. Halmashauri imefuatilia malipo na kuhakikisha wakulima wamepata fedha zao zote, jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 400 ambazo zilipwa kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji mwingine kwenye sekta ya kilimo, umwagiliaji pamoja na ushirika kama inavyoonekana kwenye kabrasha letu hapo. Sekta nyingine ya uzalishaji mali ni uvuvi, na ni mifugo na uvuvi, lakini kikubwa kabisa ambacho halmashauri imetekeleza ni kutoa elimu na huduma za kinga na tiba kwa mifugo inaonekana na takwimu zinaonyesha hapo utekelezaji wake kwenye kutoa chanjo, lakini kikubwa kabisa ni kuchanja mifugo na takwimu zake zinaonekana hapo. Ukiangalia kwa mfano kipengele C, katika jitihada za kuzuia kuenea magonjwa ya mifugo, jumla ya vibali 248 yenye jumla ya ng'ombe 2038, mbuzi 406 na kondoo 53 vimetolewa, ambapo vibali vilivyotolewa kwa ajili ya mujibu wa sheria ni shilingi 5,000 nje ya wilaya au nje ya mkoa kwa ng'ombe na shilingi 1,500 kwa mbuzi na kondoo. Kusafirisha mifugo. Lakini utendaji mwingine ya ardhi na maliasili fanyika zinaonekana hapo. Shukuru hapo kazi zilizotekelezwa na idara kazi zilizo migogoro ya mipaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya inakabiliana nayo sana. Migogoro hii imeonekana katika migogoro na jinsi tulivyoelekezwa hapo kwenye taarifa misitu na hifadhi, lakini katika sekta za msingi kuna kazi za mujibu wa sheria, kazi za kuboresha miundombinu pia.